Karibu, tufahamiane, tufahamiane kwa pamoja. Tufahamiane.
Karibu Bethlehem tufahamiane.
Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Yona Asher Sangula. Namshukuru Mungu, ni katibu wa Bethlehem Kwaya. Kwaya yetu imeanza tarehe 4 mwezi wa 10 2009. Tunamshukuru Mungu hadi sasa tunatimiza sasa miaka 12. Na kwa neema ya Mungu mimi nilipokea kijiti hiki cha ukatibu ambapo nijiunga rasmi 2012. Kwa hiyo nilivyojiunga miezi ya kadhaa baadaye nikachaguliwa kuwa katibu wa kwaya. Kwa toka kipindi hicho hadi sasa na hudumu katika nafasi hii ya ukatibu. Tunamshukuru Mungu, mafanikio yapo. Kuna mafanikio ya kiroho, kuna watu wamempokea Bwana, lakini pia kundi limekuwa. Wakati tunaanza 2009 kwaya ilikuwa na wanakwaya 13, lakini hadi sasa tunapozungumza tuko 40, ambapo watu kama active 35 hawapungui. Kwa hiyo hayo ni mafanikio, lakini pia tumenunua baadhi ya vyombo, seti ya muziki, tumenunua hivyo vitu, tumefanya uinjilisti, tumeenda Kenya, tumeenda Dodoma na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mafanikio hayo. Mtumishi, imetokea tu, yaani hatujachagua kwamba tuhudumu na vijana, lakini vijana ndio wamejitokeza wengi katika huduma yetu. Kwa hiyo sisi tunapokea malika yote, na kwa sababu vijana wengi wapo, basi tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, maana vijana ni taifa lenye nguvu. Kwa hiyo tunashukuru kwa vijana ambao Mungu ametupatia kuwa nao katika huduma yetu. Unajua kudhibiti vijana, kwanza vijana unatakiwa ukae nao, maana watu wengi wanakuaga wanawalaumu vijana. Vijana siku hizi wamekuwa hivi, vijana wamekuwa hivi. Kwa hiyo vijana, kitu cha kwanza vijana kukaa nao, kuishi nao na pia kushirikiana nao katika mambo yao. Kwa hiyo sisi kikubwa cha kwanza ni ushirikishaji wa wao, kwanza kuona, kwanza kumjua Mungu. Mtu akimjua Mungu ina maana yale mengine ataepukana nayo. Kwa hiyo ni kuwashirikisha katika neno la Mungu zaidi, ili wajiepushe na yale ambayo anaweza akayavuta ya ujana, yale ya kidunia kuyaacha. Kwa hiyo tunakuwa tunashirikishana nao ili kuhakikisha kwamba tunaifanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Wito wangu kwa vijana kwanza ni kumtumikia Mungu. Unajua ukimtumikia Mungu ukiwa bado kijana, Biblia pia imesema hivyo. Kwa unapokuwa kijana ni takiwa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wito wangu kwanza, vijana wamtumikie Mungu. Ukimtumikia Mungu, Mungu atawaongoza katika njia iliyo sahihi na kuepusha katika yale ambayo mabaya ambayo, kwa sababu vijana wanalindwa na mambo mengi. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana ni kumtumikia Mungu, na kama wako around Moshi basi waje Bethlehem, sehemu sahihi kwao kumtumikia Mungu. Mtumishi bwana, ningeufananisha na mkoa wa Arusha, mkoa ambao hauna joto kali, mkoa wa utalii. Asante sana. Tukio la furaha ambalo tutalikumbuka ni tukio la mwaka jana kwenye harambee yetu. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, ambao alitusaidia kupata fedha tukanunua kinanda kikubwa ambacho siku zote huwa tumezoea kununua watu hapa Moshi, tumejitahidi sana kununua hapo Arusha, lakini sasa tuliagiza ng'ambo, kavuka maji. Kwa hiyo hilo kwa kweli tunamshukuru Mungu na bado limebaki kuwa alama kwetu. Neno langu la mwisho ni wasihi kwanza. Siku hizi unajua kwa mambo haya ya mitandao watu wapende kazi yetu. Unajua tuko sasa YouTube. Ni waombe watu wa subscribe kwenye channel yetu, wa share, huduma ya Mungu ifike, kwa sababu kikubwa ni kumtangaza Kristo. Kwa hiyo wito wangu watembelee channel yetu ya kwaya Bethlehem, iko YouTube, lakini pia Kwa wale ambao wana nafasi, karibu waje tujumuike pamoja nasi, tunawakaribisha sana.
Karibu, karibu, tufahamiane, tufahamiane kwa pamoja, tufahamiane.